Daily Dose bado inaendelea kuhakikisha haupitwi. Mimi naitwa Danzo, update yako kila siku. Hii hapa ni SamMisago TV. Well, nikikurudisha tena tukirudi Kigoma ambako Diamond Platnumz alikuwa akiadhimisha miaka yake 10 kwenye game ya Bongo Flava. Akiwa on stage alipata nafasi ya kuwashukuru baadhi ya watu ambao walifanikisha muziki wake, lakini pia alipata nafasi ya kumwish birthday meneja yake BABU Tale ambaye alikuwa anasherehekea miaka kadhaa, kutimiza miaka kadhaa wakati wapo Kigoma. Pia BABU Tale alipandishwa kwenye stage vile akamwagiwa maji, birthday zikaimbwa pale. Lakini moja kati ya kitu ambacho kilikuwa so quoted ni maneno ya Diamond Platnumz kwa BABU Tale aliyodai kwamba BABU Tale ana uwezo kuwa kiongozi bora kwa sababu amekuwa na yeye zaidi ya miaka 7 na Diamond mafanikio yake yana mchango mkubwa sana wa BABU Tale, so which means BABU Tale anaweza kuwa kiongozi. Na Diamond alimsisitiza sana BABU Tale na kudai kwamba alikuwa anamuomba kila siku BABU Tale akagombee kuwa mbunge hata kwa Morogoro nyumbani kwao, awe mbunge basi BABU Tale, ili aendelee kuongoza vijana na watu tofauti tofauti, kwa sababu anaamini BABU Tale ana hiyo talent ya kuongoza watu. Hiyo ni moja kati ya kauli ilikuwa ya kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini watu hawakuwahi kuacha kuendelea kumuomba BABU Tale awe mbunge. Lakini zile BABU Tale kutoka Dar kwenda nyumbani kwao Morogoro kusaidia watu ziliendelea kuwaaminisha watu kwamba kuna uwezekano BABU Tale 2020 hii tukamkuta akisimama kwenye majukwaa ya kisiasa na kuomba kura kuwa mbunge au kwenye nafasi yoyote ile ya uongozi. Telling you ni kwamba moja kati ya mameneja pia wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella sasa hivi ni diwani wa Kirungule, so which means mameneja wake kuna uwezekano labda wanaweza kuja kuwa viongozi na nini. Wakati pia BABU Tale alivyotoka Kigoma alikuja zake Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea miaka kadhaa aliyotimiza, then akarudi zake Morogoro nyumbani kwao kwa ajili ya kuendelea na shughuli tofauti tofauti za kijamii. Na kwenye moja kati ya picha ambayo BABU Tale alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha akiwa nyumbani kwao anakula zake matunda. Moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii ambaye ni Steve Nyerere. Steve ambaye huwa anaonekanaga miusho kidogo, lakini ana ushawishi mkubwa sana, na Steve amekuwa akionekana na ushawishi mkubwa sana wa kuwa kiongozi au kuonyesha watu ambao wanaweza kuwa viongozi. Steve Nyerere alidrop kwenye posti hiyo hapo na kushusha comment yake ambayo inasomeka, wasipokupa ubunge mwaka huu nitaamini Salam anajua kuanga. So ilikuwa ni comment ambayo watu wengi wameichukulia kwamba labda Steve Nyerere pia ana perception zile ambazo Diamond Platnumz alikuwa nazo za kwamba anatamani kuja kumuona BABU Tale anakuwa mbunge. Lakini BABU Tale kwa mwaka 2020 kweli atagombea nafasi yoyote ile ya uongozi, udiwani, uwenyekiti, ubunge labda, au kwenye nafasi nyingine ambayo anaweza kuipata. Tutaendelea kukupa update zaidi kwa kufuatilia story hiyo na kukupa more details about it. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago, kwa karibu na sisi kipande cha Instagram and Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV.